Zao Bwana, wakutane na wenzi wao. Tunajua ya kwamba mipango yao ni sahihi na mawazo yao ni sahihi, lakini ukihusika Mungu, ukihusika mwenye uweza, tutaona kila mmoja na mwenzi wake. Liinuliwe jina lililo tukufu ambalo Bwana hapana mwingine, tunakuabudu wewe Mungu tu peke yako, kwa sababu umetuandaa wote na tumenyamaza kimya ili kukuangalia Mungu wa mbinguni, kukuangalia mwenye uweza.
Wewe kijana wa kiume na binti wa kiume. I'm simple. Mimi niko simple. Yaani vijana mimi natisha. Niko simple. Ukija vile vile yaani nitakufanyia, nitakuelekeza vizuri sana na utafurahi na maisha yatakwenda. Sawa? Sasa hivi Joshua yupo leo hapa? Naomba usogee hapa sasa. Amen. Ah, mbona mnaibebea wengine tokeni. Wengine unaona kibaki hapo? Aha. Sawa. Jamani, Joshua Samuel ni huyo hapa. Hebu nyosha mkono basi. Sio hapa, sio mwanamke mwingine. Uko vizuri. Sasa huyu kijana anahitaji mwenzake wa kiwango kama yeye, sawa? Naomba kama yupo wa viwango kama huyu hapa aje mara moja hapa. Aidha aletwe au aje. Sio mkamvunja. Angalia usije mkamvunja. Hapa katikati.
Joshua shemeji muokoa shemeji. Yaani tu Mama Joshua nipe leo hela.
Ah, hivi kuna mama yake na Joshua hapa?
Tumeokoa shemeji mzuri.
Mama yake Joshua yuko wapi jamani?
Tunaingia na chombo.
Hebu njoo. Ah, njoo hapa na wewe.
Chombo.
Alafu mama yake mlezi na Priska, tafadhali aje hapa.
Tunaingia na chombo Sumbawanga. Sumbawanga naingia na chombo hicho hicho.
Haya.
Umekiona hicho chombo hicho.
Na kama msajili wa ndoa pia basi nina uwezo wa kutangaza uchumba wa hao watu. Huyu kijana anaitwa Joshua Samuel. Mimi namtangaza mbele yenu kwamba rasmi amemchumbia binti yangu. Naitwa nani? Masharti ya hapa mbele uangalie mbele. Yaani ndio kwamba anatangaza kwamba amemchumbia Binti Priska Martin. Kwa namna hii ninatangaza rasmi kwamba hawa watu wawili Joshua Samuel na Priska Martin, mbele ya mkutano huu natangaza kwamba hawa watu kuanzia sasa ni wachumba. Neno uchumba sijui kama kwenye kamusi ya Kiswahili lipo, ila mimi nimekuwa nikilikuta linaitwa uchumba, yaani kipindi cha watu hawa kukaa wakitazamia kufunga ndoa. Sasa ndoa inaweza kuwa kesho, kesho kutwa, lakini nisingependa kwamba ndoa za watakatifu baada ya kutangaza uchumba zikae zaidi ya miezi 6. Mimi mawazo yangu kuna sababu. Nikuulize Joshua, ni kweli umeamua huyu Martin Priska awe mchumba wako? Unampenda kwa dhati? Unampenda kwa dhati? Sema nampenda kwa dhati.
Sana tena sio kidogo.
Sema nampenda kwa dhati, sema maneno.
Nampenda sana tena kwa dhati, sio kidogo.
Wewe usiharibu picha za watu. Watu wamekaribia hizi picha. Hebu nyanyua wewe, kazi yako nini kwani hapa wewe? Nikunyanyua hii shingo. Nyanyua hii shingo. Nakwambia umetokelezea vizuri binti yangu. Kwa hiyo usiname, uko vizuri. Ila nikuulize na wewe mbele ya mkutano huu. Je, mimi nimetangaza uchumba huu, je, kweli umedhamiria kwa dhati kwamba huyo awe mchumba wako?
Kataa uone.
Jamani, amekubali kwamba ndio. Umesikia eh? Amekubali kwamba ndio. Sasa nikurudie Joshua. Huyu mtu unataka kumzuia vijana wengine walioko kwa Shalom na sehemu nyingine ya Tanzania wasimfuate, wasimwambie nakupenda. Unalo zuio lolote ambalo la kufanya huyu mtu asiambiwe na wengine au vibaka? Unalo? Una kitu gani? Hebu wewe msimamizi, una mazumuni gani? Tuambie una mazumuni gani na hii pete?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhumuni ya hii pete kwamba kama Mungu alivyobariki, hauruhusiwi kuwa na maono tena juu ya huyu mtu.
Mtu gani?
Priska Martin.
Huyu jamaa anataka kuzuilie kabisa kuanzia sasa katika madhabahu hii. Lete maji. Si hataki kusemewa na watu wengine baba. Unatamani akuzuilie kabisa kwa pete yake? Sema kitu. Yaani tayari ameshasema maneno kama 100 hapo. Hivyo hivyo. Amen. Bwana, naomba sogee mbele kidogo. Sasa nikuruhusu bwana kwa usaidizi wa msimamizi wako na pia kwa msaidizi wa msimamizi wako uweze kumvalisha pete. Na ukikosea utakuwa umekosea kila kitu. Hakuna kawimbo wala nini, wivu sio kitu kizuri. Huyu alitoka Sumbawanga kweli kweli. Kule wanajua wanaheshima mpaka za kupiga magoti.
Kwamba tendo mlilodhamiria liendelee.
Ni akalie pale.
Hayo msaidie mkono unagoma kutoka. Msaidie bwana.
Kwa jamaa.
Wewe alafu na kichwa mwambie asiwe. Ndio kazi yako kumsaidia.
Kaka mgongo kaka.
Yes.
Dada angaliaga pete yako hiyo dada.
Aha. Hebu binti, naomba usimame basi. Hebu msaidie asimame. Aha. Sasa naomba nyosha mkono wako basi kuonyesha. Jamani, nyosha juu zaidi tena. Zaidi. Jamani, vijana wa kiume mpo? Huyu jamaa tayari huyu binti ameshamwekea zuio.
Mimi sipo hapo.
Unajua zuio? Zuio linatambukana kisheria. Na hata sisi kwa watu tuliookoka, hiyo ni sheria ya moja kwa moja. Kwa hiyo kama ulikuwa na mawazo, yaani ujipange kweli kuja kuvua hii pete. Sawa eh?
Natumia mafuta ya kupikia.
Na kwa vile nimebishana katika madhabahu hii, niwasihi kitu kimoja, kwamba mnaingojea siku ambayo yatosha. Mnaingojea siku ambayo mnaikusudia. Na ili ile siku ije na iwe njema, inategemea jinsi ambavyo mtakavyoishi. Kama mmejitunza kipindi chote hiki, basi sasa mtakiwa mjitunze zaidi. Amen. Mjitunze zaidi. Na taratibu mlizoambiwa na wazee wa kanisa zizingatiwe. Sawa? Zizingatiwe. Tunataka kusherehekea, tunataka kula pilau, tunataka kula keki, tunataka kufanya mambo makubwa kupitia tukio hili ambalo limefanyika mahali hapa. Basi mimi kazi inayofuatia sasa, natamani tuwaombee. Karibu wazee wa kanisa, tuweze kuwaombea hawa watu. Naomba mpige magoti bwana. Na wewe piga magoti. Wazee wa kanisa, njoni hapa tuombe kwa ajili yako. Wewe mama baki kama nani tu. Leo baki kama mama mzazi. Sawa? Basi mama mchungaji, karibu tuwaombee watu hao. Baba, katika jina lako Yesu, wawekee mikono. Kama Mungu unavyoishi na kutawala milele, tunawaleta kwako Bwana. Tendo hili Mungu linakupa wewe utukufu na heshima. Ndio maana Mungu nasi mkutano huu umesimama mahali hapa na kushuhudia tendo hili zuri sana Bwana. Waweka mikononi mwako Mungu, wajalie neema ya kukucha wewe na kukaa katika utakatifu na kujilinda na mawaa yote. Mweka binti mbele zako Mungu katika jina lako Yesu, kama ambavyo Mungu umeifikia siku ya leo ya kuvalishana pete. Naomba Mungu mkono wako ukapate kuwa juu yake binti huyu, kamlinde na kumtunza Bwana, funike na nguvu yako wote na waweke mkononi wewe Bwana, katika jina la pekee la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Leo ndiyo siku, leo ndiyo siku
Wazee wa kanisa wapeni mikono, lakini wengine tunasubiri utaratibu. Kwa wengine mikono Ya vijana wenyewe. Haleluya. Yaani nakwambia vijana wa Sharamu hawana mfano. Ni vijana wa viwango. Na wamejipanga vizuri.